Actually ni mchezo ambao ulikupa taswira ya namna gani mkubwa anapaswa kumjibu mtoto pale ambapo anakuwa ana misbehave.
Mdogo. Singida Black Stars. Hii inaleta taswira gani kwa Fountain, lakini pia inaleta taswira gani kwa Singida?
Yeah. Unajua kikosi cha Singida Black Stars na kikosi cha Fountain Gate ni vitu viwili tofauti.
Sahihi.
Yaani ile quality kuanzia golini mpaka eneo la mwisho la kushambulia.
Sasa watu wanamwangalia sana Sowah. Sowah amekuwa hatari sana.
Wachezaji ambao wametoka kwenye ligi yetu, at least wamekuwa na wachezaji ambao wanaweza kuofa kitu kikubwa.
Simba na mlima mkubwa kiasi gani kuelekea mechi yao ya marudiano ambayo itachezwa tarehe 9?
Tunazungumza hadi kufika wiki ijayo tutakuwa tunajua Simba anakwenda nusu finali au na yeye arudi amalizie mechi zake.
Au la. Toka mwaka uanze 2025 mpaka sasa hivi hawajapoteza mechi hata moja.
Na ndio timu ambayo kwa sasa imekuwa na hali ya kuogopesha. Sasa Rafinha hayupo, still watu wanakuofa ile performance kubwa ya aina ile.
Na still wamepata matokeo. Bana, ni siku nyingine nzuri michezo popote ulipo. Karibu sana kwenye Sports Recap ya FGA TV. Tutajadili yote ya kimichezo ambayo yamejiri duniani kote. Tuna mengi ya kukujuza kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Pia tuna story nyingi kwelikweli, na kubwa zaidi kwa hapa nyumbani Tanzania tutajikita kuangazia matokeo ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo yamechezwa katika siku ya jana. Lakini huko nje ya mipaka ya Tanzania pia tuna taarifa kuhusiana na matokeo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni Victor Lusega, nipo na Kiepo Benedicto, lakini pia nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu ya kutosha na ndugu zetu ambao ni Mega Purified Water. Wao wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakata kiu yako kwa maji safi kutokea kwao. Bana Kiepo, habari ya kwako?
Bwana fresh, mambo vipi?
Shwari, jana ilikuwa ya moto sana.
Ilikuwa ya moto na jana umeangalia game bandika bandua.
Watu wa hii.
Ilibidi niende kibanda umiza na chupa yangu ya maji ya Mega.
Sawa.
Of course, kwa unakaa kidogo unajipoza. Ukishtuka kidogo unajipoza.
Unajipoza.
Yeah, of course, lakini tulipata mchezo mzuri katika siku ya jana. Yeah.
Sawa, basi rasmi tuanze uchambuzi wa taarifa zetu za kimichezo tukianzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo kwa siku ya jana tumeshuhudia michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League ikichezwa katika viwanja tofauti tofauti. Kubwa zaidi ni mchezo ambao uliwakutanisha Tabora United wakiwa katika dimba lao la Ali Hassan Mwinyi kule mkoani Tabora, wakiwakaribisha Young Africans, na Tabora wanakubali kichapo cha bao 3-0. Tuyagusie matokeo haya kabla tujaangazia michezo mingine ambayo imechezwa katika siku ya jana.
Yeah, of course, total dominance kutoka kwa wananchi Young Africans. Actually ni mchezo ambao ulikupa taswira ya namna gani mkubwa anapaswa kumjibu mtoto pale ambapo anakuwa ana misbehave.
Mdogo.
Yeah, unajua Tabora United kushinda mchezo wa kwanza mbele ya Young Africans hawakushinda kwa bahati mbaya. Actually walishinda kutokana na quality waliokuwa nayo, lakini pia walishinda kwa sababu Young Africans walikuwa na approach ambao wao walikuwa hawana namna, kwa sababu walikosa baadhi ya wachezaji muhimu pia katika mchezo huo, kwa hali ambayo ililazimika kuwatumia wachezaji katika maeneo ambayo sio sahihi.
Muhimu.
Unaona Azizi Andabwile aliingia lakini akavunjika akatoka nje.
Sahihi.
Kulikuja wakati Tabora walikuwa wanaweza kufanya vitu kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga walikuwa katika maeneo ya ulinzi, walikuwa hawapo wale ambao wanafanya majukumu yao asilia. Lakini tumeona siku ya jana namna ambavyo Young Africans walikwenda ku approach mchezo na kwenda kucheza, ilikupa taswira ya kwamba namna ambavyo ni miongoni mwa vilabu ambavyo tunavyo katika nchi hii na vimejengwa katika umaridadi mkubwa sana.
Misingi imara.
Yeah. Kwa hiyo Tabora unaweza kusema walipata kile ambacho walikistahili. Sitaki kusema kwamba Tabora hawakuheshimu Young Africans. Nina uhakika Tabora walijitahidi kila namna kuhakikisha wanaweza kupata kitu mbele ya Young Africans, lakini ile quality ya Yanga ni nadhani ni mara zote tumekuwa tukizungumza, wana quality ya hali ya juu sana, sio ambayo wewe unaweza ukaidoubt.
Sana kuliko yao.
Yeah.
Sawa, lakini pia tumeshuhudia michezo mingine ambayo imechezwa pale katika dimba la Tanzanite kwa raha mkoani Manyara. Fountain Gate FC walikuwa wenyeji wakiwakaribisha pacha wao Singida Black Stars kutokea kule mkoani Singida, na mpaka dakika 90 Fountain anakubali kichapo cha bao 3-0 kutoka kwa Singida Black Stars. Hii inaleta taswira gani kwa Fountain, lakini pia inaleta taswira gani kwa Singida?
Yeah. Singida Black Stars wanapata alama zingine tatu katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara mbele ya Fountain Gate. Mchezo wa kwanza pia walishinda 2-1 katika uwanja wa CCM Liti pale Singida. Lakini mchezo wa jana pale Tanzanite kwa raha wanakwenda wanaondoka na ushindi wa mabao 3-0. Yes, wakati mwingine tuzungumze katika Hali ambayo tunajaribu kuheshimu ubora wa vikosi.
Mm.
Unajua kikosi cha Singida Black Stars na kikosi cha Fountain Gate ni vitu viwili tofauti.
Mm. Sahihi.
Yaani ile quality kuanzia golini mpaka eneo la mwisho la kushambulia ni quality mbili tofauti.
Mm. Vitu viwili tofauti.
Robert Matano yeye alikutana na kikosi ambacho kimejengeka, ya kijengwa katika misingi ile ambayo unatamani kuiona timu ya daraja la kati iko ina ubora mkubwa kama ilivyo Singida Black Stars.
Mm. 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 Black Stars.
Kwa nadhani mwendelezo wa kile ambacho wanacho. Yale ni matunda ya uwepo wa timu ambayo imeundwa na wachezaji wengi wenye ubora.
Mm.
Yeah.
Sa watu wanamwangalia sana Soa. Soa amekuwa hatari sana.
Yeah, of course. So amekuwa hatari toka amekuja kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwenye transfer market unaweza kukuta value ya Soa inapanda maradufu kwa sababu kile ambacho anakifanya kikubwa na watu wanakitazama.
Mm. Inapanda siku hadi siku. Ni kikubwa. Mm.
Na kuna imani kubwa pia hasa hasa kutoka ligi yetu.
Mm.
Kumekuwa na imani kubwa sana kutoka kwenye ligi yetu.
Mm.
Wachezaji ambao wametoka kwenye ligi yetu at least wamekuwa na wachezaji ambao wanaweza kuofa kitu kikubwa na watu wakaendelea kuwaamini.
Mm.
Kwa nadhani itafika wakati na tutaendelea kuona kuna wachezaji wengi kutoka kwenye ligi yetu wanapata nafasi ya kucheza kwenye vilabu vikubwa barani Afrika.
Mm. Sawa.
Yeah.
Basi tumalizie na michezo miwili ya mwisho. Bana, jana tatu tatu zilikuwa nyingi sana, lakini pia tumeshuhudia KMC nao walikuwa katika dimba lao la nyumbani la KMC Complex wakiwakaribisha Prison kutokea kule jijini Mbeya na KMC kuibuka na ushindi wa bao 3-2. Tutagusia huo, lakini pia kuna mchezo mwingine ambao ulikuwa ni Pamba dhidi ya Namungo ambao ulitamatika kwa sare ya bao 1-1.
Yeah.
Tugusie kwa ujumla kabla hatujaangazia michezo mingine ya kimataifa.
Kwenye mchezo wa Prison unaanza kuwaonea huruma Prison wenyewe kwa sababu mchezo huo walikuwa wanahitaji kupata alama tatu mbele ya KMC.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia nafasi ambayo Prison wapo ni nafasi mbaya sana.
Mm. Sana.
Na hata wao wenyewe wanafahamu nafasi ambayo wanayo, nafasi ngumu, nafasi ambayo wanahitaji kupambana kuona kama wanaweza wakasalia katika ligi kuu.
Katika ligi kuu.
Na hapa karibuni kulikuwa na taarifa ya kwamba mabosi wa Tanzania Prison hawana imani na technical bench.
Kwamba wanataka lote.
Yeah, yes, hawana imani kabisa.
Mm.
Lakini sasa hii inazidi kuwaweka katika hali mbaya, ile imani inaendelea kushuka zaidi.
Mm.
Kwa nafikiri bado wana kazi ya kufanya.
Mm.
Lakini nimezungumza game ya Namungo dhidi ya
Mm. Ngoja kwanza. Kwa hiyo kwenye hiyo technical bench na yule ndugu yako video analyst vipi? Kibarua chake.
Unanitafuta ubaya, wewe unanitafuta ubaya.
Eh.
Of course ni tuzungumze katika minajili ambayo mara kadhaa huwa tunasema, unajua unaweza ukawa kijana kufanya kazi ukakutana na hizi changamoto kwenye mpira za kufukuzwa, za kufanya nini, hata kazi yoyote ile, kukutana kazi, kusimamishwa kazi, usife moyo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ukubwa, ili uwe mkubwa siku moja lazima upitie changamoto nyingi, kwa sababu kila hatua ambayo tunaifanya sisi tunajifunza.
Ndio ukuaji wenyewe. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini kwenye mpira wa Tanzania wapo vijana wadogo, na mara nyingi vijana hakuna situation ambayo inatokera ni kama ufukuzwe kibarua.
Mm. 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 Mm.
Yaani wewe ukifukuzwa kibarua unajiona kama haufai, kumbe hapana. Inawezekana kwa nyakati hizo haufai, lakini unaweza kurudi kwenye wakati mwingine ukawa bora zaidi.
Mm. Ukafaa zaidi.
Kwa nadhani vijana waendelee kupambana tu, nafasi hizi zipo, wanaweza kaondoka leo, kesho akarudi katika taswira nyingine.
Mm. Mm.
Ya, tumezungumza mchezo wa Pamba dhidi ya Namungo ya Pep Guardiola mnene.
Mm. Dhidi ya Namungo. Mm.
Yani kama anapambana sana Namungo.
Anapambana kujinasua kweli.
Ya, anajipambana sana kuwasaidia Namungo Football Club ambao wao pia walikuwa na hali mbaya sana na bado wapo katika hali mbaya.
Mm. Hali mbaya.
Pamba wao wamejitahidi kwa sababu wao pia hata mzunguko wa kwanza toka wanamaliza mzunguko wa kwanza ni watu ambao walikuwa wanapigia hesabu hawa tunawapa mkono kwa yeye, lakini wamekuja hapa katikati kidogo walikuwa na sintofahamu na kocha wao Minziro, jambo ambalo pia hata mwenyewe nimeshangaa kwa nini hizi nyakati.
Mm. Hawatoboi. Mm. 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 Mm.
Nimetoka kuzungumza jana juu ya viongozi. Yaani viongozi wetu wakati mwingine wanapaswa kuelewa hivi vitu. Ndio maana unakuta watu wanasema kuna woga wanasema viongozi hawaheshimu makocha au wachezaji wazao.
Mm.
Hiyo notion naanza kuipata. Unajua kuna mazingira makocha wetu wazao wanayapitia, namna ambavyo Minziro alikuta Pamba, nina uhakika Minziro angepewa Pamba hata kabla ya Goran Kopunovic hajapewa Pamba msimu unaanza, isingekuwa pale.
Mm. Singekuwa pale.
Huo uhakika ninao. Pamba alikuwa na wachezaji wazuri sana, kina George Mpole, kina nani, kina Yona Amos, ambao ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafanya kazi bora sana.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Lakini wakaamini, na bahati mbaya sana Pamba ilikuwa imepanda ligi kuu, walikuwa na kocha mzawa.
Mm.
Kwa baada ya transformation viongozi wakasema walete kocha mlete mzungu.
Mzungu, mlete mzungu. Mm.
Akaja Goran Kopunovic ambaye Hakuweza kuisaidia Pamba.
Pamba.
Lakini alipokuja Baba Isaya, licha aliikuta Pamba katika hali mbaya kabla hata dirisha dogo halijafika, lakini alianza kuitoa Pamba katika eneo ambalo walikuwepo. Minziro alifanya kazi nzuri sana. Mimi katikati walikuwa na sintofahamu kidogo, lakini naamini wataiweka sawa. Japo wao Pamba wenyewe ukiwauliza hawataki kusema, lakini kweli ni kwamba hakuna mahusiano mazuri kwa sasa kati ya Baba Isaya.
Pamoja na
Ndio maana hata mechi za karibu, mechi ya jana pia alohusika sana direct ni kocha msaidizi.
Sahi.
Sawa. Kwa naamini ni wakati ambao wanaweza kuona namna gani wanaweza wakasaidiana ili kuhakikisha mnawapa moyo wa makocha wazao wakati mkiwa mnafanya kazi katika mazingira magumu sana.
Magumu sana.
Lakini ndio watu ambao mnawaita kuja kunusuru hali zenu. Pamba wapo katika robo finali ya kombe la shirikisho la CRDB.
Sahi.
Kazi ya Minziro ya anakaa ana push watu wanaenda. Kwa nadhani ifike wakati pia watu wajaribu kuheshimu kile ambacho makocha hawa wazao wanakifanya. Yeah.
Sawa basi, na kwa taarifa hiyo tuhamie kuangazia taarifa nyingine ambazo zimechomoza nje ya mipaka ya Tanzania. Na kama nilivyokuambia awali, leo tuko na wadhamini wetu ambao ni Mega Purified Water, ambao wao wanahakikisha basi unakata kiu. Unajua joto la Dodoma hili ukipata
Na sio joto la Dodoma tu, hata maji pia ya Dodoma. Ukitegemea maji ya bomba haya, maji yanakuwa chumvi chumvi fulani hivi ya.
Utoboi chumvi nyingi sana.
Kwa hiyo unabidi upate maji kama yalivyokuwa Mega Purified Water.
Sawa.
Unajua watu ni maji ni mengi makampuni ya maji yako mengi, lakini kupata maji yale ambayo ya utahisi.
Maji ni mengi.
Watu wanasema water is tasteless, lakini unapaswa kuelewa kuna maji ambayo ukiyatumia una feel kwamba hapa nimetumia maji.
Yana Sawa.
Yeah.
Basi kabla hatujaelekea kuangazia taarifa nyingine, tupate maneno mafupi kutoka kwa wadhamini wetu, alafu tutarejea kuangazia taarifa nyingine ambazo zimechomoza nje ya mipaka ya Tanzania. Sawa, baada ya matangazo ya wadhamini wetu tumerejea sasa kuangazia taarifa nyingine za kimichezo ambazo zimejiri kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa siku ya jana bana, tumeshuhudia michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo imechezwa katika viwanja tofauti tofauti. Kubwa zaidi, mnyama Simba alikuwa ugenini kule katika dimba la Suez Canal kule Egypt kukichapa dhidi ya Al Masry. Na tumeona mnyama ameshuhudia licha ya kuutwanga sana, lakini amepoteza kwa bao 2-0.
Yeah.
Simba na mlima mkubwa kiasi gani kuelekea mechi yao ya marudiano ambayo itachezwa tarehe 9?
Yeah, miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nazungumza jana pia wakati michezo ya klabu bingwa imechezwa, nilitoka kuzungumza hiki kitu Victor. Nikasema miongoni mwa vitu ambavyo wenzetu mataifa haya ya juu kwa maana Waarabu mara nyingi huwa wanajua sana kucheza mechi za knockout.
Sahihi.
Inapokuja swala la mechi za knockout, unaona ile mechi ya Esperance na Mamelodi. Mamelodi wanakuja wanamiliki mpira asilimia 86, lakini washikaji wamepaki.
Wanashikilia bomba.
Umeelewa eh? Yeah, kwa wenzetu wanaamini kwenye knockout sio possession. Unaweza ukapossess sana, mwisho wa siku kinachomata ni mtu, matokeo unaenda katika hatua inayofuata.
Kuadhibu ni matokeo.
Yes, Simba jana walikuwa katika ubora mkubwa sana. Walicheza mpira mwingi sana. Lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo yaliwaangusha. Hiyo ni totally huwezi kukataa, lazima uyataje hayo maeneo ambayo Simba yaliangushwa moja kwa moja.
Yanavuja.
Yeah, approach ya mwalimu Fadlu Davids ilikuwa ni nzuri sana kuanza na Leonel Ateba. Lakini kuna wakati kama Ateba alikuwa anawakaba Simba.
Mzito.
Umeelewa eh? Yaani kuna wakati unaona kabisa kama mbona Ateba anatukaba. Yeah, lakini pia namna ambavyo kazi ambayo waliifanya kwa maana ya Elie Mpanzu pamoja na Kibu Dennis walifanya kazi nzuri sana.
Sana.
Issue akifika kwenye final third, maamuzi yao ya mwisho yalikuwa mabovu sana.
Yanakuwa bado tatizo.
Wachezaji wa Simba jana kuelekea katika lango la timu pinzani walikuwa na touch nyingi sana kuliko hata ile gusa acha tukimbie kwenye box au gusa acha pita mpira ukukute. Unakuta mtu anataka kufanya dribbling mara 3 hadi mara 4. Hii unatafuta nini? Watu washakaa kwenye position, kimbia, weka mpira. Lakini unazungumza Leonel Ateba ambaye alikosa utulivu katika mchezo wa jana, ambaye kwa namna moja au nyingine yeye ndo ambaye alipaswa kuisaidia Simba.
Kuamua matokeo.
Ateba ananikumbusha mtu mmoja hivi. Unamkumbuka Chris Mugalu, unamkumbuka huyu bwana?
Mugalu.
Huyu bwana aliiteka mechi ya AS Vita pale Kongo. Wakati Simba amekwenda pale, ilikuwa historia ilikuwa Simba walienda pale Kongo wakapigwa 5 AS Vita. Sasa walivyoenda wakati ule kocha akiwa ni Didier Gomes da Rosa, alikwenda pale bwana, alimtumia kama striker wa mwisho Chris Kopa Mugalu. Au kwa benchi Una Meddie Kagere, una John Raphael Bocco.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa? Lakini aliopt kuanza na Chris Mugalu.
Mugalu.
Yule bwana alichokuwa anakifanya, mpira ukipigwa kwa vyovyote vile lazima mkikimbia mtaukuta.
Mm.
Na alikuwa na utulivu wa hali ya juu sana, ndiye ambaye alisababisha hadi penalti kutokea na goli likapatikana pale Kongo, AS Vita nakufa 1-0.
Mm.
Sasa Ateba ili kuna baadhi ya sifa yeye anazikosa. Yeye ndo mshambuliaji wa mwisho na mara kadhaa yeye ndo ambaye anapaswa. Yaani kuna mawenge fulani anayo hadi unajiuliza kwa nini anakuwa katika hizi nyakati.
Mm.
Na haya mawenge na wakati mwingine, yes, na wakati mwingine Ateba amekuwa anataka kufanya maamuzi ambayo anataka kutuaminisha yeye anaweza kufanya maamuzi katika sehemu ambayo pengine asingetumia hizo dakika sekunde 5 hadi 6 kufikiria.
Yamekuwa na mwendelezo. Ni ngumu.
Angetumia sekunde ya kwanza ya pili kuamua.
Mm.
Yes, kuna nafasi ambazo Ateba jana alishindwa kuzitumia vizuri, pengine zingewasaidia Simba kurejea katika ubora. Lakini turudi katika minajili ya Al Masry. Wale mabwana wanajua counter.
Mm. Mm.
Wale mabwana unapokuja swala la counter wako vizuri.
Wana mchezo. Mm. Wanaujua kweli.
Na wale walijua kwa sababu eneo la katikati lilikuwa kidogo ni gumu, kwa sababu wings hawa walikuwa wamedili na mabeki wa pembeni wa Al Masry.
Mm. Mm. Sahihi. Mm.
Hawa viungo wawili kwa maana Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma walikuja wakahold hapa katikati.
Mm. Na Ngoma. Mm.
Kwa namna moja au nyingine ulikuwa ni ngumu kupitia katikati.
Mm. Sahihi.
Kwa hiyo ilikuja wakati lazima tutumie pembeni.
Tumia pembeni.
Na pembeni ilikuwa na faida kwa sababu mabeki hawa walikuwa wanatoa pressure kwa mabeki wa Al Masry.
Mm. Mm. Kwa timu pinzani sahihi.
Umeelewa?
Mm.
Kitu ambacho kilikuwa rahisi sana kwa Al Masry, wakiangalia kuna shimo lipo.
Kuna gap huko eh.
Kwa kidondoshwa mpira wanakimbia, wanafika.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho kipindi cha kwanza walikifanya sana Al Masry.
Mm.
Kipindi cha pili ni kama Simba walishtuka, walishtuka.
Wakapunguza. Mm.
Kwa walikuwa hata ile aggressive ya Kapombe na Mohamed Hussein kidogo ilikuwa juu.
Mm.
Hata wakipoteza mpira mbele wanakimbia haraka wanarudi nyuma.
Eh, sahihi. Mm.
Lakini turudi katika nature ya magoli ambayo wamefungwa.
Mm.
Yeah, watu wanasema kwamba haya magoli huwezi kumlaumu Musa Kamara.
Mm.
Kwa nini amefunga magoli kama haya?
Mm.
Swali la msingi, kwa mfano goli la kwanza, mtu hadi anafanya setup anataka kushot.
Mm.
Watu walikuwa wapi kwenda kublock? Viungo walikuwa wapi?
So, hapo hapo nimeona watu wamekuwa wakitoa comment sana kuhusiana na beki wao Chamo. Anaonekana kama anavuja vuja sana.
Yeah, watu wanasema ni mzito.
Eh.
Yeah, nadhani pia ni athari ya kumkosa moja kwa moja Che Malone Fondoh, licha naye pia alimgonga na makosa ya ajabu ajabu, lakini pia ni utofauti.
Mm. Mm.
Pia unajua kwenye mechi kama hizi Chamou Karaboue alikuwa hajapata nafasi ya kuanza sana.
Mm. Nafasi sahihi.
Kwa hiyo nadhani ni mechi ambazo hata Simba wenyewe wakienda kuangalia wanajiuliza haya magoli tumefungwaje?
Mm. Sahihi.
Mbona tulifanya kila kitu katika uhakika, tulipress, tulifanya, lakini mbona tumefungwa haya magoli?
Mm.
Yeah, kwa hiyo ni mchezo ambao Simba wao wanapaswa kukaa chini. Naona nafasi ya kufanya vizuri hapa Tanzania ipo, nafasi ipo.
Mm.
Wanaweza kuona nini ambacho wanaweza kukifanya, pengine hata kuweza kufanya comeback katika mchezo ambao utapigwa tarehe 9 Aprili.
Mm. Mm.
Yaani ndani ya juma hili tunazungumza hadi kufika wiki ijayo tutakuwa tunajua Simba anakwenda nusu finali au na yeye arudi amalizie mechi zake za ligi kuu NBC Tanzania bara.
Mm. Au la. Mm. Sawa.
Yeah.
Lakini pia kuna michezo mingine ambayo ilichezwa pia katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna mchezo ambao ulikuwa ASEC Mimosas ambao walikuwa nyumbani, walikubali kichapo cha bao 1 kutokea kwa RS Berkane.
Nyumbani. Berkane. Yeah, unajua RS Berkane bwana kuna rhythm ambayo wameitengeneza.
Mm.
Berkane ukiwatazama walikotoka, I say, unajua kwenye mpira maendeleo ni mchakato.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwenye mpira maendeleo ni mchakato. Angalia RS Berkane wamepitia, unajua Berkane washawahi kushuka daraja kwenye ligi kuu nchini Morocco.
Mm.
Washawahi kushuka daraja, wanapanda, wanapambana, lakini kutoka mwaka 2015 16 hapa wameseti standard yao.
Mm.
Wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mm.
Wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana na waona ASEC Mimosas wanaweza kwenda katika hatua ya fainali, kwa sababu robo fainali wakimtoa
Mm. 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 Lakini kapoteza jana ASEC. Berkane, RS Berkane.
nazungumza RS Berkane, sio ASEC Mimosas.
Mm. Okay.
RS Berkane wanaweza kwenda hatua ya fainali kwa sababu wakimtoa ASEC Mimosas kwenye hatua hii ya robo fainali, kwenye hatua ya nusu wanaweza kukutana na hapana, sio Stellenbosch, ni kati ya Constantine na USM Alger.
Mm. Mm. Stellenbosch au Constantine na USM Alger.
Kwa hawa kati yao mmoja anaweza akakutana nao.
Mm.
Na kama ikitokea ni USM Alger itakuwa ni mechi kubwa sana barani Afrika.
Mm. Mm.
Na tunatamani sana itokee kwa sababu mechi yao ya fainali mwaka jana haikuchezwa Kutokana na yale matatizo.
Mm. Sahihi. Mm. Mm.
Sasa tunataka hii mechi irudiwe tena, afu USM Alger watuambie kwa nini walikimbia ile mechi ya finali, kwa nini walikuwa na mbwembwe wakakimbia mechi. Kwa ni mechi ambayo tunatamani sana itokee, lakini ukiangalia kwa Simba wao kufika hatua nusu finali itakuwa ni hatua nyingine kubwa kwao, kwa sababu miaka karibuni imekuwa ngumu sana. Lakini kinachotupa wasiwasi ni namna ambavyo mpinzani ambaye atakwenda kukutana naye mbele, kwa sababu kwa mchezo ambao Zamalek walicheza na Stellenbosch ambao walitoka 0-0, sawa, Zamalek walikuwa away, lakini ule mchezo ulikuwa unampa nafasi moja kwa moja Zamalek kushinda.
Zamalek sahi.
Ukiangalia mzani wa Stellenbosch na Zamalek unakuwa ni vitu tofauti, na hiyo mara nyingi ndio kwenye mpira inakuwaga hivyo, unakuta mtu ambaye huko mpigia hesabu anakuja na kufanyia maajabu.
Na Zamalek ni vitu vile tofauti.
Yeah.
Sawa, lakini pia na mchezo wa mwisho ndio huo ambao umeuzungumzia dhidi kati ya CS Constantine ambao wao walikuwa ndugu hao wanatokea nchi moja.
Na MC Alger timu moja Algeria.
1-1.
Yeah, 1-1.
Pengine game ijayo labda, lakini pia na prediction yako kuelekea nani anaweza kafuzu kutoka katika hatua hii.
Constantine bwana, mbele ya MC Alger. MC Alger anaweza kufuzu. Wanaweza kutoka hapa na wakafuzu. Kwa sababu MC Alger wamekuwa na mwendelezo mzuri sana hasa hasa kwenye hizi hatua za knockout kwenye misimu hivi karibuni. Kumbuka misimu miwili mfululizo hao mabwana wamefika fainali. Wamecheza fainali na Young Africans, hao hao walibidi wacheze fainali na RS Berkane lakini waligomea mchezo. Unaelewa? Kwa kwangu mimi Constantine na nilivyomwangalia namna ambavyo alicheza na Simba michezo yote miwili na mchezo wa jana, simuoni akitoboa kwenye second leg. Yeye ndo alikuwa nyumbani jana. Kwa simuoni akitoboa ugenini mbele ya MC Alger.
Sawa basi, na kwa taarifa hiyo tumalizie na taarifa ya mwisho kutokea kule barani Ulaya, tukijikita katika klabu ya Barcelona. Bana, Barcelona wamekuwa moto sana toka mwaka uanze 2025 mpaka sasa hivi hawajapoteza mechi hata moja.
Yeah, of course. Kwenye mpira wa miguu, tukiwa tunafundishwa mpira wa miguu tunaambiwa kuna phase ambazo kwenye msimu huu mmoja kuna phase timu inaweza ikapitia. Na mara nyingi watu wanasema phase mbaya bora ikukute kwenye robo ya kwanza ya msimu ili itakusaidia kujiandaa katika phase nyingine inayokuja.
Katika phase ijayo.
Hicho Barcelona walipitia kwenye mzunguko wa kwanza, kuna karibia na yani pale michezo ya mwisho mwisho hivi Barcelona walidrop sana. Kuna wakati ulikuwa unaangalia baka unajiuliza hawa watarudi tena kupambania La Liga? Mbona kama hawa tulishawaaga tayari.
Unaona kabisa washatoka katika soka la ushindani.
Unaelewa? Yeah, ile nyakati ambazo wamepitia Barcelona ilikuwa zinatuonyesha kwamba Barcelona ni kama wamepoteana.
Wamepoteana.
Wakati wa Athletic Club pia wanakuja kwa nguvu, wakiwa na nguvu kubwa. Atletico Madrid pia, Real Madrid sasa walikuwa wamejipata baada ya kuanza msimu kwa kusuasua, walikuwa wamejipata. Lakini ni kama kuna vitu vimebadilika ghafla. 2025 inaingia, uone FC Barcelona wakipoteza mchezo mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza. Na ndio timu ambayo kwa sasa imekuwa na hali ya kuogopesha. Mchezo wa juzi na Girona, kuna mtu kama Rafinha hakuwa kwenye mchezo.
Sahi.
Sio, umenielewa? Sasa Rafinha hayupo, still watu wanakuofa ile performance kubwa aina ile.
Na still wamepata matokeo.
Namzungumza Rafinha ambaye amekuwa na contribution kubwa kwenye timu. Ukimuondoa Roberto Lewandowski mwenye magoli 25 La Liga, Rafinha ndo anafuata akiwa na magoli 11. Lakini zungumza juu ya assist ambazo amekuwa akizitoa.
Akitoa.
Zungumza ubora wake kwenye Champions League ambayo mara zote amekuwa akifanya. Kwa hiyo unamkosa Rafinha lakini bado una performance nzuri. The coming game unazungumza Rafinha yuko ndani. Yeah, unazungumza ubora wa aina gani unategemea. Kwa Hansi Flick amejaribu kuiset timu ambayo
Inaogopeka.
inaogopeka na ina ubora mkubwa sana. Na hiki ndio kitu ambacho pengine watu walikuwa wanakitamani kwa muda mrefu, mara baada ya kupitia masaibu kadhaa katika misimu kadhaa hapa Barcelona, lakini toka mambo yamekaa vizuri, umeona kuna taswira fulani hivi wanaijenga.
Imeanza kujengeka.
Na licha ya kwamba yote haya wanapitia FC Barcelona, bado wanapitia matatizo makubwa kifedha. Ya madeni nini, wanadaiwa na wanadaiwa sana madeni. Ya kuna madeni mengi ambayo wanapaswa kuyalipa zaidi ya dola bilioni 1 wanapambana kuzilipa.
Kuyalipa.
Lakini still unaona watu wamekoja, madeni sio shida. Kwa nini tudaiwe tushindwe kufanya vizuri?
Sahihi.
Madeni sio shida. Watu wamechora mipango, uwanjani wanafanya vizuri, maisha mengine yanaweza kuendelea.
Yanaendelea.
Kwa hiyo unaweza ukawasifu sana, ukamsifu sana President Laporta na timu yake namna ambavyo ameweza Kusolve issue na kuifanya Barcelona ikasalia katika hali ya upinzani.
Sawa, basi na kwa taarifa yetu tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku hii leo. Ni matumaini yangu umepata mengi kweli kweli ya kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia nikukumbushe kwamba tulikuwa tunapewa nguvu ya kutosha na ndugu zetu ambao ni Mega Purified Water. Wao wako kuhakikisha kwamba unakata kiu yako kwa kupata maji safi kutokea kwao. Lakini pia shukrani za kutosha kwa timu nzima ya FGA TV ambao wao wamefanikisha kila kitu ambacho umekiona kinakaa sawa. Mimi naitwa Victor Lusega, nilikuwa na Kiepo Benedicto, mchambuzi wa masuala ya michezo ambaye amekupa nondo nyingi kweli kweli za kimichezo. Nikutakia wakati ulio mwema, lakini pia nikutakie siku iliyo njema. Bye bye.